أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا Muhammad وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad wa Muhammad. Ndugu zangu kina mama na vijana huku, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kukusanyika katika siku hizi tukufu za mwezi wa Ramadhani. Kabla sijaendelea, mtanisamehe, kwa kawaida huwa na hutubu kwa lugha ya Kiingereza. Tunapokusanya siku za Alhamisi hapo, tunapokusanyika siku za Alhamisi huwa naongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini leo nimeambiwa niongee kwa lugha ya Kiswahili. Ni mushkil kidogo kwa sababu yote nimeandika kwa Kiingereza, itakuwa na tafsiri hapo hapo kichwani. Mnaruhusiwa kucheka, lakini msijaribu kuniiga kwa sababu itakuwa ghiba na katika hali ya somo haifai. Kucheka mnaruhusiwa, lakini msiniige tena. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. Topic tuliopewa sisi leo ni jinsi ya kuchukua faida kutoka kwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ikiingia, kuna vitu ambavyo ni wajib, kuna mustahab, na sisi tunaambiwa kwamba ni mwezi tukufu, tunakuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye nini ili tuweze kuchukua faida maximum zaidi iwezekanavyo kutoka kwa mwezi huu? Na wanazuoni maulama wameichambua sana, maimamu, kuna aya za Qur'ani, kuna hadithi ambazo zinaongelea mada hiyo. Tutakuja kwenye mada hiyo baadaye kidogo, lakini nataka mnisikilize kidogo. Nilikuwa nataka kuongelea kitu ambacho inahusika na fani yangu. Mimi mwenyewe daktari, na huwa tunahusika na matibabu na kuandikia wagonjwa madawa. Mgonjwa akija, tunajaribu kumtibu, lakini kitu cha kwanza lazima apewe dawa. Nilikuwa nataka nisikilize kwa makini sana kwa sababu itakuwa elimu kwenu. Labda wengine mmeshawahi kusikia, unapokuwa na dawa Panadol au ukipewa antibiotic amoxicillin, ukipewa ukiwa na UTI, kuna madawa mengine unapewa. Sisi tunaichukua tu, hatuulizi maswali, daktari anavyoandika, na sisi tunachukua na tunasubiri athari yake. Sasa nilikuwa nataka kidogo tuongelee haya madawa. Sitoki nje ya mada, sitaki niwapoteze. Nataka mnisikilize kwa makini, alafu tutakuja kwenye mada yetu, tutairudia inshallah. Kwa Kiingereza dawa inaitwa drug. Drugs kuna aina mbili. Drugs tunasema ni madawa, na madawa kulevya pia ni drugs. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu yote yanaingia mwilini. Na ukiangalia definition ya drug ni kitu ambacho ukichukua mwilini inakuwa na athari. Inakuwa na athari fulani katika mwili, ndio maana inaitwa drug. So ukichukua dawa ambayo amekuandikia daktari au ukinunua dawa kulevya mitaani, utakapochukua lazima itakuwa na athari fulani katika mwili. Kitu chochote ambayo ikiingia kwenye mwili ya binadamu na inapoingia inakuwa na athari fulani, inaitwa drug kwa Kiingereza, au kwa Kiswahili tunaita dawa. Naweza nikawa na dawa za kienyeji, kuna madawa ya kisasa, sawa, yote ni drugs. Sasa kuna sayansi mbili. Moja sijapata neno ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunaita pharmacokinetics. Pharmacokinetics ni nini? Ni mwili Jinsi inavyo react hiyo dawa ikiingia mwilini, mwili inavyo react kutokana na hiyo dawa inaitwa pharmacokinetics. Na kuna nyingine inaitwa pharmacodynamics. Dynamics ni nini? Pharmacodynamics ni ile athari ya dawa kwenye mwili. Tumeelewa eh? Kinetics, pharmacokinetics ni reaction ya mwili dhidi ya dawa inayoingiwa pale, sawa? Na pharmacodynamics ni ile dawa inavyofanya kazi mwilini, sawa? Sasa dawa ikiingia mwilini, kwanza kuna absorption, inabidi umeze. Ikiingia tumboni inakuwa absorbed, inanyonywa na kwenye damu, alafu inasambazwa mwilini, sawa? Alafu inavunjwa, kwanza inavunjwa, alafu inasambazwa mwilini, alafu lazima itolewe mwilini, haiwezi kabaki mwilini daima. Athari yake ikiwa imeisha, lazima itolewe kwa njia ya mkojo au nini, sawa eh? Sasa hiyo ni pharmacokinetics, mwili inavyoichukua, inavyoivunja hiyo dawa, inavyoisambaza, inavyonyonywa kwenye damu na vipi na inatolewa. Hiyo ni pharmacokinetics. Pharmacodynamics sasa, jinsi dawa inavyofanya kazi mwilini. Kama tulivyosema, kila dawa inakuwa na athari yake, sawa? Na hiyo inaitwa drug efficacy. Kila ugonjwa inakuwa na dawa yake, sawa? Sasa hii dawa ikiingia mwilini imeshafanyiwa research na hakimu na mascientisti, sawa? Sitaki niwapoteze, mnisikilize kwa makini sana. Sasa kuna vitu gani ambavyo vinaathiri hiyo efficacy ya dawa? Dawa ikiingia mwilini ni factors gani ambazo zinaongeza athari yake au inapunguza athari yake? Kila unapochukua dawa, pharmacist au daktari lazima atakwambia mara ngapi ichukuliwe hiyo dawa, miligram ngapi ichukuliwe, muda gani ichukuliwe. Kwa nini? Kwa sababu kila dawa ina njia ya kufanya kazi, na walivyoifanyia research, hiyo dawa lazima ichukuliwe kama ulivyoandikiwa na daktari au pharmacist, sawa? Sasa ni factors gani ambazo zinaongeza athari au zinapunguza athari ya dawa inapochukuliwa mwilini? Sawa. Kitu cha kwanza ni aina ya dawa yenyewe. Sasa wewe ukiona umwa kichwa au ukiona malaria kwa mfano, daktari atakuandikia artemether au quinine kwa ajili ya malaria. Hawezi akakuandikia si Panadol tu au akakuandikia antibiotic. Malaria inakuwa na dawa yake. Kila ugonjwa inakuwa na dawa yake. So type of drug ndio ita determine sasa, ndio itasema kwamba athari utaiona au hutaiona. Mtu akiona malaria na kipewa antibiotic ya kawaida tu, baada ya wiki moja unaona malaria inaongezeka tu, anarudi kwa daktari, anamuuliza imekwaje, au akiuliza wenzake, itagundulika kwamba aidha ugonjwa haikugundulika au ugonjwa iligundulika lakini alipewa dawa ambayo sio sawa. So the type of drug muhimu sana. Kila ugonjwa inakuwa na dawa yake. Hiyo ni factor ya kwanza. Kitu ya pili tunaita ni purity. Dawa yenyewe inatakiwa iwe original. Madawa feki yako chungu mzima katika soko. Sasa mtu kaandikiwa dawa, anaingia kwenye pharmacy, anapewa feki, anameza kwa siku mbili, siku tatu, anaona athari haipungui. Anapopeleka kwa daktari, daktari anapoiangalia anasema hiyo ni feki, umepewa dawa ambayo ni feki. Dawa inavyozidi kuwa original, inavyozidi kuwa pure, inafanya kazi vizuri zaidi. Sawa. Neno kwa ya pure ni nini kwa Kiswahili? Tukisema kitu ni pure, ni original, halisi. Jinsi inavyozidi kuwa halisi inafanya kazi vizuri zaidi. Mfano mzuri ni asali. Asali inayosambazwa mjini sasa hivi, kila mtu anataka kuuza asali, anatembea na ndoo yake, anakutilia, na mtu unafurahi ukiangalia bei, shilingi 5,000 kwa chupa kubwa namna hii, kumbe imeshachanganywa na sukari. Lakini ukipata ile asali halisi ile kidogo tu, kijiko kimoja tu, inakuwa na athari kubwa sana. So uhalisi wa dawa ni muhimu sana. Sawa, kitu cha kwanza ni type of medicine, dawa yenyewe kwa ajili ya ugonjwa. Factor ya pili ni uhalisi wa dawa. Sitaki niwapoteze. Ya tatu sasa, jinsi inavyoingizwa mwilini. Ukila dawa, ukimeza dawa, kwanza inatakiwa iende tumboni, ivunjwe, alafu ingie kwenye intestine, inyonywe pale, absorption, mpaka ifike kwenye damu, inachukua muda. Lakini kuna njia nyingine, ukichoma sindano ya misuli inafanya kazi haraka zaidi. Ukiwekewa kwenye mshipa wa damu ndo kabisa, katika sekunde tu utaona athari yake. Sasa jinsi inavyoingizwa kwenye mwili ndo athari yake inaongezeka. Ikiwekwa kwenye damu moja kwa moja, athari yake inakuwa haraka zaidi na inakuwa more effective. Ukiimeza inachukua muda zaidi. Hii ni kitu ya tatu. Kitu ya nne ni dosage. Wewe ukiwa umeandikiwa kidonge kimoja, ya miligramu 500, ukichukua labda nusu au ukichukua robo, unasema huyu daktari hajui, mimi vidonge sipendi, kaniandikia kidonge kizima, mimi nitachukua nusu tu. Sawa, utaona athari yake. Inategemeana na dosage. Daktari akikuandikia miligramu 500 lazima uchukue hiyo hiyo. Sawa. Kitu cha tano ni uzito na yule ambaye anachukua dawa mwenyewe, uzito wako. Watoto wanakuwa na dosage ndogo, ukiwa mkubwa dosage yako inakuwa zaidi. Kwa watoto inakuwa nusu, jinsi unavyozidi kuwa dosage yako inaongezeka. Kwa wakubwa pia, kwa mtu ambaye ana kilo zaidi, kilo 100 na kitu, kidonge kimoja haimtoshi, lazima ataandikiwe vidonge viwili, kwa sababu size ya mwili wake ni kubwa zaidi. Sawa. Umri kama tulivyosema, watoto wadogo dozi ndogo, watu wakubwa dozi inaongezeka. Kitu ya saba, attitude. Mgonjwa akija kwa daktari akiwa na mashaka, yani hayuko radhi na daktari, basi anaingia shingo upande. Tangu anapoingia kwa daktari, shingo upande, anakuwa na mashaka tu wakati wote. Huyu daktari sio anajua kazi yake, hiyo dawa aliyoniandikia sio itafanya kazi. Yani anakuwa na mashaka tu muda wote. Mascientist wanasema hiyo dawa haitafanya kazi au athari yake itapungua. Akili au hali ya au tunaita attitude ya mgonjwa mbele ya daktari, akiwa na yaqini kwamba hiyo dawa ninayoandikiwa lazima itafanya kazi. Saa ingine hata ikiwa dawa sio sawa, lakini itafanya kazi, mascientist wanasema. Na saa ingine kuna kitu wanaita placebo. Hospitalini kuna kitu inaitwa placebo. Yaani daktari anajua tu kwamba huyu jamaa sio mgonjwa, ana pretend kuna kitu anayo akilini, anaforce tu, basi anapewa placebo, anawekewa maji tu kwenye sindano, anachomwa, anaambiwa unapewa diclofenac, unapewa dawa ya kupunguza maumivu, lakini kawekewa maji tu, tap, dawa inafanya kazi, inaitwa placebo hii.
Lakini kwa sababu mgonjwa anajua kwamba nimeshapewa dawa ya maumivu, lazima itapungua, na kweli inapungua. Hali ya akili ya mgonjwa ni kitu kikubwa sana katika kuongeza athari ya dawa. Namba 8, wanasema jinsi unavyozidi kutumia dawa. Mtu ambaye anameza antibiotic kama karanga, kila akiumwa mwenyewe anaenda pharmacy ananunua tu, kila akiumwa kichwa anaenda tu anachukua Panadol au Hedex kwenye kioski anameza. Kuna kitu kinaitwa tolerance. Baada ya muda ile Panadol au Hedex haitafanya kazi, inabidi aongeze dosage. Anapoanza kumeza kidonge kimoja kilikuwa kinamtosha, lakini baadaye kwa sababu kajizoesha, sasa ile dozi moja haimtoshi, inabidi aongeze dosage. Sawa? Namba 9, unaambiwa saa ingine daktari atakwambia hii kidonge nakupa, lakini ule mapema asubuhi kabla hujala chakula, kwa sababu ikienda pamoja na chakula athari ya dawa itashuka. Lazima ule hiyo dawa ukiwa hujala chochote, kwa sababu ikiendana na dawa, ikiendana na chakula athari yake itapungua. Au saa ingine wanakupa vidonge viwili au vitatu pamoja, lakini wanakuambia usichukue pamoja. Hii kila asubuhi, hii lazima ule usiku. Zikienda pamoja ile athari yake inabatilishwa, haziendani pamoja. Hii dawa lazima iende peke yake na hii dawa nyingine iende peke yake. Wanaita drug interaction. Sawa? Na ya mwisho ni general health, afya ya mgonjwa mwenyewe. Kuna wale ambao afya yao nzuri, wakipewa dawa, dawa inafanya kazi vizuri. Lakini kuna wengine ambao tayari ni wagonjwa, siku nyingi wanaumwa, ukiwapa dawa huwa inachukua muda kufanya kazi. Sawa? Sasa hizi vipengele 11 nataka mziweke akilini. Sawa? Na mzifikirie. Hii ilikuwa ni elimu tu. Sasa tuje kwenye mada. Kama daktari anavyoandika dawa, ukienda kwa daktari anakuandikia dawa kwa sababu ya ugonjwa wako, alijua ugonjwa wako, kakuandikia dawa, inaitwa prescription katika Kiingereza. Kwa Kiswahili mnasemaje prescription? Ile karatasi ile ambapo anakuandikia dawa, sawa, maelezo, sawa. Sasa tuje kwenye mada yetu, Sura Bakara aya namba 183. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, mlioamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii aya tumesikia mara nyingi sana, sawa. Mungu kama daktari anajua ugonjwa wetu, anatuandikia dawa. Kutiba alaikum, kwa Kiingereza anasema he's prescribing. Kama daktari ana prescribe nini? Dawa gani anatupa? Kutiba alaikumus siyam, kwamba mtafunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, waliopita sasa wao nao waliandikiwa dawa hiyo hiyo. Na faida ya dawa hii ilikuwa nini? Athari ya dawa hii ilikuwa nini? La'allakum tattaqun. Sasa swali inakuja hapo kwamba athari ya hiyo dawa ambayo Mungu ametuandikia ya saumu inatakiwa iwe takwa, la'allakum tattaqun. Je, wote wataona athari hiyo? Kila mgonjwa anayechukua dawa ni lazima athari yake ionekane. Kuna vipengele 11, inategemea vitu vingi sana. Kapewa dawa sawa sawa, kaichukua kama alivyoandikiwa, muda akafuata, hali yake akili ilikuwaje? Je, hiyo dawa aliyochukua ilikuwa halisi au ilikuwa imechanganywa na vitu vingine? La'allakum tattaqun.
Athari ambayo Mungu anataka ni takwa, lakini hiyo takwa sio wote wataipata. Min shartiha wa shurutiha, kuna masharti ambayo inatakiwa yafuatwe ili tuone hiyo athari ambayo Mungu ametarajia. Mungu ameshatambua ugonjwa wetu na dawa pia akashatuandikia, asiyam, kufunga. Lakini sasa athari yake ni juu yetu. Je, tunafuata masharti ya saumu au sio? Hiyo ni muhimu sana. Sasa tatizo ni kiroho. Hiyo athari ambayo Mungu kaongelea, hiyo takwa ni hali ya roho, ni spiritual, lakini dawa aliyoandika ni physical. Sawa, kufunga ni physical, lakini athari ambayo inahitajika ni spiritual, ya kiroho. Amali yenyewe itabidi ifanyike kimwili, lakini athari itabidi ionekane kiroho. Ni kitu kigumu sana hiyo. Sawa, masharti lazima yafuate. Imamu wetu wa kwanza, Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Kuna hadithi yake maarufu sana, anasema kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa dhimaa, wako wengi ambao kufunga kwao haipi yani faida yote, hawaoni faida yote ya kufunga ila kukaa na njaa na kiu tu basi. Yani athari ambayo utasikia ni ile njaa na kiu tu basi, na itaishia hapo hapo. Hawataiona ile athari ya takwa ambayo Mungu alitarajia. Sasa mtu anafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, faida atakayopata ni ile ya kukaa na njaa na kiu, na ile pia sio faida, kwa sababu anateseka. Sasa mtu anateseka kuanzia asubuhi mpaka jioni, kweli hiyo athari inakuwa nzuri kimwili, madaktari watakwambia inakuwa na athari nzuri, lakini Mungu alisema la'allakum tattaqun, athari ilikuwa iwe kitu kingine. Sasa tuanze moja baada nyingine. Kitu cha kwanza tulisema dawa yenyewe, hiyo saumu ambayo tunafunga sisi, kwa Kiingereza inaitwa fast. Sijui kwa nini inaitwa fast. Fast ni kwenda mbio, lakini Kiingereza ndio ilivyo sasa. To fast ni kukaa bila chakula na maji kwa muda wa masaa 12 mpaka 18 mpaka 20, inategemeana na sheria. Sasa kia hadithi tunaambiwa kuna aina tatu za fast, kuna aina tatu za saumu. Kuna saumul umum, saumu ambao wote wanafunga, waumini wote Waislamu walipoona mwezi jana, leo asubuhi alhamdulillah wameanza kufunga. Kuna saumul umum, saumu ya wote, general public. Hii ni saumu gani? Ni wale ambao wanachofanya ni wanakaa mbali na chakula na maji na uhusiano na wake zao. Saumul umum, kila mtu anajua sheria hiyo. Hata ukimwekea chakula gani mbele yake sasa hivi atakwambia sitaki. Kwa nini? Kwa sababu nimefunga kisheria, nimefunga, nimetia nia asubuhi, maji, chakula na uhusiano na wake zao hairuhusiwi katika hali ya saumu. Saumul umum, kila mtu anajua. Sawa? Hiyo ni dawa aina moja, kila mtu anachukua dawa hiyo. Sawa? Lakini dawa hii haitatufikisha kwenye ile athari ambayo Mungu katuambia. Ni kama ile Panadol ya kawaida tu, hutafika pale. Tuende kwenye daraja la pili. Kuna saum al-khusus au saumul khas. Kuna special fast ile. Hiyo ni nini? Mtu mwenyewe ambaye anafunga anakaa mbali na chakula, maji, uhusiano na mke wake, lakini juu ya hiyo macho yake, masikio yake, ulimi, mikono, miguu, yote pia inakuwa katika hali ya saumu.
Hatatenda kitu chochote ambacho kitamkasirisha Mungu. Kuangalia haramu, kusikiliza haramu kama ghiba, kuongea mambo ovyo ovyo, kutukana katika hali ya saumu, hata tukana. Inasikitisha sana mtu ukafunga, lakini ukiongea naye anaongea matusi tu, anapiga porojo, story tu siku nzima, yaani vitu ambavyo havina maana. Hiyo sio saumu khas au saumu khusus, hiyo yuko kwenye daraja la kwanza tu, ile njaa tu inamtosheleza, lakini ile athari ambayo Mungu ametarajia hataiona. Lazima apande juu, ajipandishe juu, au tujipandishe juu sisi wenyewe. Saumul khusus, yani zaidi ya kwa chakula na kiu na maji, viungo vyote vya mwilini viwe katika hali ya kumtii Mwenyezi Mungu, isimkasirishe Mwenyezi Mungu. Hiyo ni daraja ya pili. Alafu kuna daraja ya tatu sasa, saum al-khusus al-khusus au saum al-khas al-khas, special of the special, highest of the highest. Hii ni saumu gani? Hii mtu anaacha kula, yani kutokula ni kitu ya kawaida tu. Anaacha chakula, maji, uhusiano, viungo vyake vyote vya mwilini, ikiwa mikono, ikiwa macho, ile pia inakuwa katika hali ya kumtii Mwenyezi Mungu, lakini imagination yake pia, mawazo yake pia yanakuwa yametakaswa. Yani hata ile kufikiria dhambi anajikinga. Ni ngumu sana hiyo. Uicontrol mawazo yako, yani mawazo inachukua muda gani? Haitumii nguvu. Mtu kukaa hivi, yani umekaa sasa hivi huko mbele yangu, umekaa pale, ni kweli mimi nakuona unaniangalia, lakini mawazo yako yako wapi mimi sijui. Yani kuwaza ni bure na haitumii nguvu hata kidogo, na bila kujua inapotoshwa. Yani ukikaa tu kama hujai control ni kama upepo, inaweza kaenda mbali kweli, na hasa katika hali ya sala. Kuna kitu ulisahau siku nzima, ukipiga tu takbiratul ihram, umefika sura Alhamdu, utaikumbuka, mawazo yatarudi tu, utafika mbali katika hali ya sala utaikumbuka. Imagination hiyo au mawazo. Kwa mtu ambaye ana control ile imagination yake, ile mawazo yake, hata katika mawazo hatendi dhambi. Sio kwamba inabatilisha saumu. Ukienda kifikhi, ukiwa na mawazo ambayo sio sawa, haibatilishi saumu. Lakini ukitaka athari ambayo Mungu ametarajia, inabidi uende kwenye stage ya tatu. Sasa ukifika stage ya tatu, saum khas al khas, ile mawazo yako pia unaicontrol, la'allakum tattaqun, utafika. Na hii sio masaa 12 tu, yani sio kuanzia asubuhi ile alfajiri mpaka wakati wa magharibi, hapana. Hii ni kitu ambayo inabidi utende masaa 24 katika mwezi wa Ramadhani, ndio pale utaona athari yake. Hata baada ya kufuturu, viungo vyako vya mwilini na mawazo yako inatakiwa iwe na Mungu peke yake. Ukitimiza siku 30 ndio utaona athari yake ambayo Mungu katuandikia. Mungu atakubali ile saumu ya chini, ile kukaa mbali na chakula ataikubali, lakini anayotaka yeye ni ile special, pale ambapo hata mawazo yako na control. Sawa. Ya pili ni ikhlas. Tulisema tunataka dawa ambayo ni halisi, hatutaki fake. Dawa ikiwa halisi, unapofunga iwe kurbatan ila Allah, umefanya nia ya kumfurahisha Mungu peke yake, umefanya kwa ajili ya Mungu peke yake. Dawa ikiwa ikhlas, ile saumu yako ikiwa na ikhlas, athari yake lazima utaiona. Ya tatu, dosage.
Unapoenda kwa daktari anakuambia miligramu 500 mara mbili kwa siku au mara tatu kwa siku. Sasa hapo Mungu katokea dosage hapo. Mtafunga sio siku moja, sio siku mbili, sio kwa wiki moja, mtafunga siku 30 mfululizo, 29 au 30 mfululizo, masaa 12 kwa siku, na kwa rehema yangu na wasamehe masaa mengine. Mtafunga masaa 12 tu, haya mengine najua ni ngumu, na warehemu. Hiyo ni dosage Mungu katuandikia. Sawa? Na lazima ichukuliwe vile vile alivyosema yeye. Watu yani kirahisi tu. Leo nilikuwa hospitalini, mgonjwa anakuja kwangu, anambia leo siku ya kwanza ya Ramadhani umefunga? Ah, sijafunga. Mbona hujafunga? Ah, si nilikuwa nakuja kwako. Sasa wewe unaenda kwa daktari, kama saumu ni kuvunjika, acha ivunjike kwa daktari. Wewe huna hiari ya kuvunja saumu yako asubuhi. Hata ukisafiri, ukisema leo na safari, huwezi kuacha saumu. Lazima ufunge uanze saumu kwenye hiyo saa 4 saa 5 utakapoanza safari yako. Ukivuka ile hadi tarakhus, ndo pale sasa unavunja saumu yako. Huna hiari ya kusema ah, leo na safari basi nisifunge. Hiyo hiari Mungu hajakupa. Hata unapoenda kwa daktari huwezi ukasema ah, leo naenda kwa daktari basi sifunge. Mwingine anakuambia ah, leo nimechoka, kazi nyingi, sitafunga leo. Sawa, ukiwa na ugonjwa zingine daktari kakwambia usifunge, hiyo ni story tofauti. Lakini mtu mwenye afya yako unasema ah, leo sijisikii. Kuna kadhaa na kuna kafara. Kama hiyo moja ulishindwa, Mungu anakuongezea dawa sasa, kwamba wewe lazima ukomeshwe. Umeacha saumu moja maksudi, utafunga 60 mfululizo. Hizo 30 ulishindwa, hiyo moja ulishindwa, ulidharau. Wewe unahitaji dosage kubwa sana. Na hii inaonyesha kwamba saumu sio kitu ya kuichukulia kama dharau. Lazima ipewe umuhimu sana. Saumu za Ramadhani, usisafiri bila sababu, usiache saumu bila sababu. Inakuwa ni dawa. Mungu kakuandikia dawa, lazima uichukue kama alivyosema yeye, ndio utaona athari yake. Usipochukua ni hasara kwako. Mungu hahitaji saumu yako. Sawa? Sasa dosage ndio hiyo siku 30, lakini Mungu anasema kama mnataka mnaweza mkaongeza dosage wenyewe baada ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani msiache kufunga. Hizo sunna hizo. Anaomba siku tatu tu kwa mwezi. Mkifunga siku tatu kwa mwezi, siku tatu tu. Alhamisi ya kwanza, Jumatano ya katikati na Alhamisi ya mwisho ikiwezekana. Hizo tatu tu. Katika Qur'ani tunaambia man jaa bil hasanati falahu ashrun amthaliha. Kila somo moja Mungu anakupa siku 10. Ina maana umefunga mwezi mzima, umefunga tatu, ukijumlisha mara 10, kuna formula Mungu amekupa. Man jaa bil hasanati falahu ashrun amthal. Umefunga siku tatu kwa mwezi, Mungu anaijumlisha mara 10, ni kama umefunga mwezi mzima. Mungu anataka tuendeleze hiyo dawa baada ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sasa hivi tu focus kwenye mwezi wetu wa Ramadhani. Ya nne, jinsi takwa inavyoongezeka. Kuna watu ambao ni takwa yao kama ya kwangu, yani iko chini kabisa. Kwa wale tunaanza polepole, si usijipush sana, unaanza polepole. Lakini wale ambao wamefika juu, maimamu, manabii, maulama, muttaqin, wao hawana sababu ya kufanya ile saumu ya hali ya chini. Dosage inabidi iongezeke kwa sababu tolerance imeongezeka, wamejizoesha sasa. Miaka yote wamefunga kama alivyokuwa anataka Mungu, inabidi dosage iongezwe sasa. Zile moja moja hazitoshi, 30 za Ramadhani hazitoshi, lazima waongeze dosage ili Ile athari yake waione. Sawa eh? Namba 5, attitude. Kama tulivyosema, kuna mwingine anaingia kwa daktari shingo upande tu, hataki kumwamini daktari, dawa anayopewa anadharau. Sisi tunaambia ukiingia kwenye mwezi wa Ramadhani usiingie shingo upande, ah, nimedhulumiwa mimi. Kuna mwingine anakwambia, na hiyo ni story ya kweli, ananiambia da, siku 30 Mungu katuambia tufunge, angetuambia tufunge mara moja kwa wiki tungefunga 52, lakini kila siku bwana inashindwa. Ananiambia mara moja kwa wiki nitafunga 52, mwaka mzima nitafunga, lakini hizo 30 ngumu sana. Yaani mtu unaingia kwenye mwezi shingo upande, nimedhulumiwa mimi, hii kukaa na njaa, yani sura yake ukiona. Na watu kama hao wanalala siku nzima ili athari ya saumu wasisikie. Asubuhi, kwanza asubuhi anaamka saa 8, saa 9 mchana, anatia wudhu, anasali wa dhuhuri, wudhu ile ile itamfaa mpaka magharibi. Yani anachelewesha mpaka saa 10, saa 11, ili akiamka iwe imebaki sali moja tu ya saumu. Yani huyu mtu hapendi, afu usiku kucha atakaa macho, lakini saumu hataki. Dawa aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu ngumu sana hiyo, afadhali nilale tu. Na yeye anafikiri kulala ni ibada. Yeye kachukulia ile hadithi kwamba katika mwezi wa Ramadhani kulala ni ibada, basi ile saumu hataki, anataka alale tu. Yani hajaelewa hadithi sawa sawa, dawa yenyewe aliyoandika Mungu hajaelewa. La'allakum tattaqun, hatafika. Mtu kilala siku nzima, yani kama umeichoma ganzi tu ili usisikie maumivu. Namba 7, kama tulivyosema, ukipewa dawa na daktari anakuambia isiendane na madawa mengine. Hii dawa ni ya kipekee, isichanganyike na vitu vingine. Kuna madawa mengine atakupa ili kuongeza athari ya ile dawa. Kwa mfano, ukipewa antibiotic atakupa na vitamin pamoja. Atakwambia kwamba ukimeza hiyo antibiotic, kuna hii dawa nyingine nakupa itaongeza athari ya hiyo dawa, uchukue pamoja. Lakini mara nyingine atakwambia ukichukua dawa hii usichukue dawa nyingine hiyo, kwa sababu itabatilisha athari yake. Katika fasting, katika saumu pia ni vile vile. Ukiwa umefunga na ukiwa unatenda dhambi, saumu haiendani na dhambi. Ndio maana Imam Ali alayhi salam alipomuuliza Mtume katika ile khutba ya Shaaban ile ya mwisho kwa ipi ni amali nzuri kuliko zote, Mtume alimwambia Imam Ali alayhi salam ni kukaa mbali na madhambi, ndo amali nzuri kuliko zote, kwa sababu jinsi unavyozidi kukaa mbali na kutenda dhambi, athari ya saumu utaiona zaidi. Lakini kuna vitu ambazo vinaongeza athari ya saumu, kama kutoa sadaka, kuna madua, kuna kusoma Qur'an. Hii ni mwezi wa Qur'an. Jinsi unavyozidi kusoma Qur'ani katika hali ya saumu, ile athari ya saumu inaongezeka. Kwenda kuangalia majamaa ni muda muafaka Mungu ametupangia, yani ni muda wake, kila sekunde inakuwa na baraka yake. Vitu ambavyo unafanya katika wakati mwingine katika mwaka, utakapofanya katika mwezi wa Ramadhani, thawabu, athari yake na inaongezeka. Sisi tunapongeza baraza usiku, tunacheza cheza, tunapiga porojo usiku mpaka saa 6, saa 7, tunapoteza muda wetu. Yani watu wamekaa tu mpaka alfajiri, hawaongei vitu vya maana. Athari ya saumu inapungua. La'allakum tattaqun, hatutafika. Sio dhambi peke yake, lakini vitu vya ovyo ovyo, vitu ambavyo havina maana, havina maana ya ibada, hiyo itapunguza athari ya saumu. Na lazima tuangalie mwili wetu. Afya ya mwilini ni muhimu sana.
Ili uweze kufunga lazima uangalie afya ya mwili wako. Unakula nini, kiasi gani unakula. Kuna mtu mwingine anatia tu soda nyingi hata fika 30. Kifika katikati lazima ataugua tu. Kwa mtu ambaye halali sawa sawa kwa masaa ambayo anatakiwa ataumwa tu katikati. Kwa mtu ambaye anakula sana, yani vyakula ovyo ovyo kila siku hotelini tu, lazima hapo katikati ataumwa, hataweza kumaliza siku 30. Lengo letu inatakiwa iwe kumaliza hizo siku 30. Hiyo dosage ambayo Mungu ametuandikia lazima tuifikishe katika hali tuwe na afya nzuri. Lazima tuiangalie mwili wetu. Kitu kimoja tu nitaongeza, Ayatollah Jawadi Amuli ambaye ni mwanazuoni mkubwa Iran, Mungu ampe maisha marefu inshallah na ongeze daraja yake. Yeye anaongelea aya hiyo ya Qur'an ya sura Bakara 187, anasema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, seek what Allah has ordained for you. Ile Mungu ambayo amekuandikia lazima uitafute, haitakushukia. Yani sio bure hiyo. Hizo athari za saumu hazitakushukia bure, lazima uitafute. Ina maana lazima tuwe na efforts, tuelewe kwamba tunatakiwa tufanye nini katika mwezi wa Ramadhani na tutie bidii. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, lazima uitafute ile ambayo Mungu amekuandikia. Kama Mungu amesema kutiba alaikumus siyam la'allakum tattaqun, hiyo lazima uitafute, sio kwamba itakushukia tu. Ina maana tutie bidii ili saumu yetu iende kutoka daraja la chini iende kwenye daraja la pili, ifike daraja la juu kabisa, pale ambapo hata mawazo yetu tunaweza kuicontrol na tunaiweka mbali na madhambi, ndo pale tutaona athari hiyo. Basi naona na hayo tumemaliza. Mungu atupe taufiki inshallah, tuielewe hiyo dawa ambayo ametuandikia. Sio kwamba ametupa adhabu. Saumu sio adhabu, ni dawa ambayo Mungu ametuandikia ili tupone. Mwaka mzima roho zetu tumefanya dhulma juu ya roho zetu, na Mungu, hamna mtu ambaye anajua zaidi kuliko Mungu mwenyewe, na ndio maana anatuandikia dawa hii, na dawa hii itamfaa kila mtu ambaye atatia bidii katika mwezi huu wa Ramadhani. Mungu atupe taufiki inshallah tuweze kufata hadithi na mafunzo ambayo tumepewa na maimamu na maulama, mafunzo tunapata katika Qur'an, inshallah tuyatekeleze katika mwezi huu ili daraja ya somo yetu ipande na mwisho tuhesabiwe kama muttaqin ambayo Mungu alitarajia inshallah. Tukifika daraja hiyo ndio kweli ile siku ya mwisho ndio itakuwa Idi kweli, Idi ya kweli. Idi sio kula chakula tu na kuvaa nguo nzuri. Kwa wale ambao wamefika katika daraja la muttaqin, ndio kwao ndio itakuwa Idi hasa inshallah. Mungu atupe taufiki tufike katika daraja ile inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.